Hi guys, Baba Kaunty hapa na tuko na nani?
MC Popo. Ya.
Waambie unatoka hapo Shago.
Wow, ushago kwetu watu dhani mimi ni Mluya. Natoka Western ndio, lakini watu dhani mimi ni Mluya. Mimi ni Maragoli.
Mara, mbona mnakuanga na itwaje? Grudge ya Waluya, kuna Waluya Busia na kuna Waluya Maragoli.
Ah, si grudge. Ni class tu ni tofauti unajua. Ni class tu ni tofauti alafu pia yeah, alafu pia kuna how Maragoli ana behave na venye Mluya ana behave.
Oh, ni middle stage. Aje, Mluya na Biva aje?
Yeah, definitely Mluya ni Mluya.
Na Maragoli?
Hata hizo tabia zote unasikianga zio kupiga mabibi, kuzalisha, kukunywa chang'aa, hizo tabia za Waluya. Alafu sasa kuna Wamaragoli ambao ni watu decent.
Na
Wamaragoli ni watu wenye wako hapa.
hawapigi mabibi.
Hatupigi mabibi, unajua watu tumetulia. The only problem ni kwamba wanasemanga Wamaragoli wanaume wako na mdomo.
Baadaye hiyo nayo ni kweli.
Wanasengenyananga sana.
Hiyo nayo ni kweli juu hata tumeanza hapo ndio umeongea sana. Maragoli.
But definitely kwa sababu Maragoli ni mtu decent, yani unataka mtu munifu. Hebu sema mtu munifu.
Mundu munifu
Yaani mtu ambaye ni hata kupiga luku kung'ara nini azini kana anapiga shughuli zake unaona. Hata Maragoli mtu anaweza ng'ara na akaitwa hapo home.
na ameng'ara. Nyinyi ndio mnalanga Uhuru Park.
Ameng'ara tu.
Juu umeng'ara.
Ukiongea sio Uhuru Park, unajua unakumbusha Uhuru Park na mbali sana. After form 4.
Form 4 which year?
Hiyo ni 2007.
Hey! Kijana alifanya mtihani wakati wa post election.
Ndio hiyo sasa. Unajua sasa umetamani kumaliza shule alafu sasa ukishamaliza shule hakuna job. The first job niliwahi pata sitaisahau ni ya kuuza lines za Zain.
Line za Zain.
Zain.
Zain ilikuwa ni black. Ilikuwa ni black ama imechorwa kwa kitu.
Alafu hapo umechora ulikuwa umechora chora, ulikuwa unaona hiyo. Ilikuwa zi cancel ikakuja zi
Kencell, si Telcom ilikuja baadaye.
sasa Zain Airtel, yani imekuwa tu ni ikichange jina since time immemorial, but of course it was my first job and the ile day niliingia hivi nimeenda kwa hawa sasa ku distributors, niko excited, kumbe ni commission. Ukiuza
Ndio unapata. Sasa ulikuwa ukiuza ngapi unapata pesa ngapi? Sema ukiuza.
yetu kwa ukiuza moja unapata 2 bob.
Moja unauza do ngapi?
Hizo siku kulikuwa nauzanga 50 bob ama 100, siwezi kumbuka hata.
Sasa ukiuza 100, 90 bob inaenda kwa kampuni.
Na 90 bob ama 98, like ilikuwa literally 98 bob.
Two bob. Oh, 98, 98.
I mean ilikuwa ni job yenye manzejo ilikuwa job nyingine ngumu. So mimi nimeingia siku ya kwanza, kwanza nishaambia madhangu mimi hii mwezi nalipa nyumba.
Deal imeivana.
Hii mwezi nalipa nyumba.
Mungu amekubali maombi yangu.
Hii mwezi nalipa nyumba mtu wangu.
Unalipa nani? Unalipia madhe nyumba.
Ilikuwa bado na stay almost same area. Like unajua mtaani plot ni moja. So mother before we move away nyumba tu ni next hapo.
Lazima ucheze hapa. Na uchezange around watu ukikosa sapa unaingia hapo.
Nyumba mother hapa alafu hapo juu. Yeah. Ni hapo. Baadaye inakuanga hivyo. Ukiishi karibu na mother possibility kulala njaa inakuwa ni ngumu sana.
Ngumu, maybe ujitakie. Ama maybe ulikuwa na msichana ukashindwa venye utaenda huko uchukue chakula yako na yake.
Ujitakie. Uchukue chakula because so kaambia mother nalipa nyumba hiyo mwezi. Sitaisahau. Mother aliniombea asubuhi. Akanikabidhi kwa mikono za Bwana.
Ebu ipatie maombi ya Kimaragoli.
Oh. Akaza mwami gasi za mwana za kugasi. Igasi zo kukora mu communication mu kampuni nene nene, yani kwa kampuni kubwa kubwa. Kumbe mother ajui hata mimi sijui pia ajui kama it's a distributors company, my commissioned job.
Commission.
Nilala Uhuru Park mtu wangu. Hiyo sitaisahau.
Na kadi zako.
Walinipatia hivi na reflector yao nikapiga luku. Akatuambia by June tutakutana hapa. Kwa lunch. Sema lunch gani?
Weka
Lunch ni wewe mwenyewe. Lunch ni wewe mwenyewe unajishughulikia.
Unaji sustain.
Man, so tukiwa hapo hivyo ndio job saa 2:30. Nakumbuka siku haikuwa shule mapema. Lakini siku nilikuwa job mapema. Ilifaa kuja hapo by saa 2.
Umzana keep time.
Mi 6:30 nilikuwa nishafika. So hata nimevaa suti official.
Na umevaa suti. Official like
Wakatuambia unavaa aje bana? Hii job si hivyo nafikiria. Loosen up, loosen up, loosen up no customer.
Don't be too much professional.
Yeah, don't be too much. Bro, Mr. Isao, niliuza laini ajwa. Unajua inamaanisha kweli?
Ajua inamaanisha zero.
Zero. Saa 7.
Hakuna mtu anataka
Sasa nani? Zain, nimefika bana.
Zain.
Nikasema sasa nimefika mtu wangu niko na stress, sina food. Nenda kalala Uhuru Park. Nikalala hapa gezi, nilala hapo kama
Wajua Uhuru Park ni mbili, kuna Uhuru Park, kuna Central Park na Uhuru Park.
Uhuru Park.
Hii mahali kuna hii mkono moja ama hii huko mahali sasa.
Ah, oh, kuna mkono wa Moi ni Central ama ndio Uhuru Park?
Kuna mahali kuna Central. Alafu kuna mahali hii iko na mpaka boat.
Sasa hii ya kwanza hii yenye hii yenye basi hii yenye kuna boat boat.
Hiyo ni Uhuru Park.
Yes. So nikalala hapo mtu wangu kitu kama 30 to 40 minutes. Niliamka nikajipata bado niko na hizo hizo Zain.
Celtel, Zain.
Niliziacha hapo. Nikatembea mpaka mtaani.
Uhuru Park
Sikuwa nimuuze anything. Na hata nikiuza moja ndio nipatiwe 2 bob. So itafika ngapi? Na si hata hiyo do unapatiwa hiyo day.
wanachanga.
Ah, si ikifika zile pesa ngapi unapatiwa? Mtu wangu, yani kama kuna kampuni ilikuwa inachukulia wasa advantage ni hiyo kampuni.
Kwani ni nyinyi, kwani sisi yetu ni gani?
Hiyo ilikuwa gani?
Yetu si ni commission tu pia mimi. Si mimi nimetembea nimetafuta kazi. Hiyo nilikuwa naamka natoka hapo mpaka nakanyaga West mguu. Nikifika West inaitwa hapo inaitwa The Mall.
Ah.
Kuna njia inaingia nikawa unaenda Westgate. Unaiona Westgate.
Nimecheki na hii side ya town.
Sasa unaenda Westgate alafu sasa unaanza kutembea huko kwa wadosi. Unatembea mguu mpaka najikuta sinatafuta kazi.
Sasa wewe unatembea ukifanya nini?
Najikuta mpaka kule njia ya James Gichuru.
Okay.
Sasa natembea hivyo mpaka karibu na Kitisuru alafu narudi. Sasa nimefika hapo nikaona signboard how to work. Sikuwa nimeona hizo maposta hizo za how to get 5000 per week. Huku kwanza yake alipodoa vizuri, aliona akiweka huko watu makastoma watapatikana.
Hata kuja.
Akatuwekea huko bana, mimi nimeenda nikaipata huko bana. Nikaona we kwanza zile kwa a vision Z something. Nimeichukua na simu yangu ya Maragwe. Nimecall. Mambua, oh wow, hata slot nyingine moja tu nimebaki.
Ah.
Thank God. Thank God umepiga.
Ah, wase walikuwa tu ready.
Thank God umepiga. Mimi nani nikaambiwa kesho saa 2 tupatane Kangemi. Bana nimeona poster Kitisuru huko.
Na wanasema wapi?
Na inaitwa Kangemi.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Kibera. Mimi nani? Nimerudi mguu.
Umetafuta job.
Ra ra ra, si nikarudi kwa nyumba sasa nipate nguvu kidogo ya kesho. Nikachukua ndizi zangu nikakula asubuhi nimeenda.
Unajua baadhi ya ndizi. Kama unajua wewe ni mshakuhustle, hauna food, tafuta tu ndizi mbili.
Ndizi
Hiyo kitu inakupatianga moral, energy.
moral. Alafu iko na fiber.
Yes. So throughout the day uko tu rejuvenated.
But then mimi hata jana niliambia mwingine usinunue snacks, nunua ndizi kama unataka kusurvive.
Yes.
Hata watu wa mjengo, ndizi ni sema uko na so.
Yeah.
Ukienda kwa mjengo utakula chakula mingi 140 na ni mama, oh, mama pei akunyanyase.
Yeah.
Lakini ndizi 10 na maji.
Mzee mama pei.
Mama wanataka pay a sweet. Ndizi 10 na maji. Hebu niambie. Ndizi 5 asubuhi, 5 ingine baadaye.
Because it is very powerful kwa sababu kuna ina bring some energy nini na nini.
Powerful. Alafu uchoke haraka.
Eh.
Sasa mimi nimekuja nimeenda hapo hivyo hapo Kangemi, kuna mahali inaitwa Kangemi, kwa hiyo bridge kuna building iko hapo. Naionanga mpaka wa leo nasikianga kutukulia hapo. Nimeenda hapo bana, nimevaa suti yangu kidogo bana. Nishafika hapo nimekalishwa kwanza, naona ofisi ni decent. Kidogo nikaambiwa huyu ndiye atakuwa in charge na wewe. Mimi nikafurahi. Bana naona tu nikaambiwa tuende hivi bana, naona napelekwa kwa store chini ground floor, inaitwa basement.
Ah.
Napelekwa basement kidogo, nikafika pale. Naona mapampas, lotion, sabuni.
Hey. Hey.
Sufuria ziko huko, mavisu. Alafu nikaambia so leo juu wewe ni mgeni, tunaanza na lotion. Nishapewa lotion zangu tumebeba hapa na niko na koti. Na long yangu ingine official imejikatakata hivi. Sasa unajua tuko tunaenda wapi sasa kwa field? Huko Limuru. Mali wasapere wako. Tunaenda kuuzia watu hizo vitu. Bado una explainia msapere, alafu nafuu muuzie. Venye tu umesema so, unamuuzia alafu either mkibageni sana inafaa mfike 98. Sasa hii 2 bob ni yako. Bana niliuza the one day. Ikafika saa lunch ndo nikajua sawa kwa mimi nilipata ile mwala kadogo. Ile kamwala kadogo na KDF moja. Na hiyo sasa ni kampuni ni mse tu mwenye ananipeleka gari akaniambia unajua ni pesa yangu. So unajua ni pesa yangu da.
Hey. Ah, so in other words, amekuona huruma.
Ameniona huruma. Bana nimehangaika bana, tumeuzia hakuna kitu, unapata commission. Nilipata I think na 14 bob commission. Juu nilikuwa naziuza uza nikihesabu hizo 2 bob. Nikarudisha asubuhi, nikarudisha jioni. Wakaniambia kesho. Sasa leo ilikuwa tu ni hivi, kesho come. Alafu alikuwa ananimotivate. Umse asa wako field wanakumotivate na watu wengine wenye wafanyangi kazi. Anakutajia jina yenye hujaijua. Jina mzungu. Sasa wewe mwenye shida mwenye alinitajia mimi namjua. Andrew Z, kuna msanii anachezanga tennis anaitwa Murray, Z, Andrew Murray ama something.
Andy Murray.
Huyo sasa nikatajua ati hii kitu inavisioniwa na kina Andrew Murray ndio kazi zao.
Eh.
Sasa mimi nikataja huyu msanii nikai muone msanii anachezanga tennis. Sasa unanibeba aje?
Ah, sasa kubeba kama sufuria haya.
Andrew Murray na lotion na hizi masufuria zinapata.
Zinaingiana aje?
Jana. Sasa akaniambia kesho rudi.
But haukurudi.
Nadhani nilirudi. Ai. Bana nitembea mpaka niliachana nayo.
Na nikuulize, the same same hour tu wenye kwa GNLD ama GNLD.
GNLD.
Kuna hao wenye kuna wakimalizanga shule mnaitwa tao.
Ay, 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 ay. Usinikumbushe. Huko mpaka wamama umenyanyaswa.
Mnaitwa tao wasee wengi hivi.
Hiyo ofisi iko hapo Commerce.
Ndo wengi hivi bro, mnakaa. Yaani watu wamejaa ndani hiyo. Na kila mtu ako busy. Mtu anaenda hivi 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 hivi.
Mimi. Wewe uligongwa?
Wacha kuuliza kama niligongwa.
Mimi niligongwa.
Wakaniambia nipende 3000, wananipatia madawa za kuuza. Nikawapatia 3000. Wakaniambia kwa ilikuwa kwa 5000. Nikamwambia saizi kuna 3K. So I gave him 3000, ikabaki balance ya 2K. So now the balance ya 2K I was supposed to give it ndio nipatie hizo dawa. Hizo dawa sasa nipatie, ananiambia hizi kwenda kuuza. Dawa moja ikiuza 2000. Hebu imagine tutakuwa tumerudisha pesa ngapi? Nikasema wow. Hey, alafu anatajia nani? Ameenda hivi. Sasa funny thing, so walinitajanga hadi Jalango. Wanatajia Jalango na sio Jalango. Ndio pia na hustle kwa ako ameingia hata Citizen, ako ameingia, alikuwa bado ako stage na by the time alikuwa na yes, alikuwa ana manager na jamaa anaitwa jina lake imepotea.
Ah, papa. Stage play.
Sasa hizo jamaa kwa vyo jamaa kamani. So huyu mnamtaja huyu.
Namjua.
Mnamtaja juu ya celeb ama nini? Bana ukasikia mama amekuja hapa. Mimi nilikuwa nafanya hivi nikauza madawa. It has been 3 years. I have 3 vehicles. Niko baba mwingine anakuja hapa akasema kita kijana.
Basi ulienda ya wazee.
Wakavalisha kijana mwingine, hiyo siku ni kama walikuwa wanakutana wote. Wakavalisha kijana mwingine hapa suti na kwambia kiatu. Hadi nilikuwa na kiatu ni kama amepewa ile asubuhi avae tu. Juu ni kama hata alikuwa uncomfortable. Wakasema venye kijana amefika mbali. Wakasema I've just parked my Mercedes Benz down there. Ukisikia hivyo roho inadunda. Yaani walete hizo dawa nikauze.
Madawa ziuzwe.
Wewe mama yangu, watu walioshwa. Watu walioshwa.
Kwa hiyo ofisi iko wapi? Hebu nitaje maliko.
Mimi tulipelekwa ilikuwa hapo karibu na ICA kama siko wrong. Ni hapo tu around hapa ICA somewhere hapo.
ICA. ICA au huko ufiki huko Kencom. Sasa mimi nilipelekwa, unaona opposite Ambassador.
Yeah.
Oh no, opposite gari za kuna Double M mali zinakaanga kama unataka kwenda hiyo, kama unataka kwenda Naivas, hiyo Naivas iko hapo Moi Avenue.
Si ni hapo tu ambassador hapa chini hapa.
Opposite kuna imeandikwa Commerce House, Commerce Building.
Na ulikuwa umeenda Commerce.
Mimi nimeitwa, rafiki yangu mwingine alinirefer, nimeenda huko. How to earn. Sasa tumeenda hapo bara, tumeambiwa tuvae official. Sasa kumbe mwenye alinipigia kuna branch like wewe ukiita huyu ni wewe.
Aha.
Sasa kuna watu wako under wewe, inakuwa ni kama branch.
Aha.
Sasa huyu amechukuliwa, sasa kuna watu wake under branch. Sasa pia yeye kuna, yani the more inaenda, so pia anatafuta members.
Oh. Yaani ukisajiliwa, wewe usajili watu wako chini yako. Hizo pia ndio maana zinaongezeka.
Sasa huyu ni wewe. Sasa ukichukua watu wawili au wako under wewe.
Aha. Hawa pata wengine wawili, hawa watu wote wako hapa.
Sawa, under wewe, ni kama ile probability.
Hey.
We si tumechukuliwa.
Ah.
Nimeenda hapo bana. Nimeingizwa hapo box, tumeparara hapo kwanza unaingianga wanajua ukikuja utarudi. Sasa kuna pesa unatoa either 300 sijui ya kuandika hapo majini.
Registration.
Ndio wanajua hata ukienda wewe umeenda. Bana nimeingizwa hapo mpaka tunaongeleshwa. Alafu wanakuja na characteristics za eagles. 7 characteristics of eagles.
Have you ever seen eagle flying with other birds?
No.
It flies alone. Why?
Why?
Independence.
Independence.
And here in GNLD, we are giving you powers for independence.
Sisi ilikuwa inaitwa I am something.
Hey, mimi wakaniambia, but hawa ni kama wana kitu majina. They are the same people.
Wanachange, I think hao sasa wenye waliwanyorosha sasa wakakuja na I think the same same people.
Wala hawa kunyorosha na wananyorosha.
Mpaka wakakuja na ile eagle, and eagle anakuanga mbali and then anaona prey yake chini ati do you know why the eagle when they want to approach the prey, what they are up in the sky?
Chini.
Because they focus.
Focus like an eagle.
Wewe sasa alafu wakaleta sasa watu wa suti wameua.
Make sure when you are here you are focusing.
Sasa mimi ni sina shida na wale wa suti, niko na shida na mtu ameniita venye ananiambia yeye sasa ameanza kupata 10,000 per 2 days. Nikiangalia kiatu msee iko na vumbi. Alafu soli imechapa. Huyu mzee akiongea hata ni kama ameona Colgate.
Huyu ni jamaa ametoka Githurai mguu.
Laptop yake ikifunguka, kuna venye betri pia ni mzee.
Inataka kuanguka.
Alafu mtu ananiconfuse. So jana namsikiza pale. Bana nikamwambia acha nifike kwa nyumba nione. Bana nikafika kwa nyumba nikaanza kusumbuliwa na masimu.
Ah, ule cha namba.
Si nilituma pesa.
Mimi sina namba yangu kitambo. Namba yangu kitambo ilikuwa 0725. Hiyo namba niliacha.
Nilitumanga 1200.
Eh bro, ulikuwa do.
Sasa walikuwa wanataka 3600. Si mimi nikatuma.
Oh, ndio upate vitu za kuuza.
Hii sasa unauza, hii sasa ni branch. Watu wako under wewe una gain commission. Ziko unaelewa?
So the more you bring people.
The more you bring people, the more you earn. Niliacha. Jamaa wangu fulani alinikuta after 5 years. Pia akanitajia kitu kama hiyo, nikamwambia
Unajua nilikuwa huko.
Nikanyamaza, nikamwambia wewe gongo.
Wewe enda tu bana, mimi sitaki hapa. But of course at the end of the day none of us alikuwa able to give up because na kwa hivyo there is always the first job that you did, an odd job yenye wewe ukaa chini.
First job gani? Mimi si nimeuza masufuria hapa hapa Ngara na mathermos nikatorokanga na mbili. Customer walikataa.
Oh, ulianzia life.
Eh bana, unafikanga mahali unajaribu kuanza na ni mara ngapi hapa Kibera tunaongelea wasichana wanauzanga vitu za commission.
Na baadhi hata kwambia kweli, hata hao wenye wanapitanga mtaani hao unaona tu mwingine. Nashangaa aliolewa wapi? Kuna mwingine anaolewa na hizo vitu.
Eh, yuko.
Anakuja kutembelea, ametembea the whole day. Ako na njaa na ako na mathermos hapo na masufuria. Mnaanza life. Anza life na huo.
Aya, Rita, tupe time. Aya, sasa unapata si nilikwambia hapa mtaa kuna mabest wangu wawili walioa, wameoa mademu wanauzanga mavisu na mathermos.
Na waje hivyo naliendaga.
Kwanza wanaingianga, unaona kama saa hii saa 8 wako njaa. Karibu customer, habari yako? Tuko na visu, ukinunua visu tatu tunakupata leo kuna promotion na leo kuna hii nge. Wewe ufungue mlango hivi hapo usikia harufu ya mayai. Na uko njaa.
Ai. Si hapo unapiga kambi.
Alafu mwanaume ni nani anakwambia naona umechoka. Hata maji sitakata. Alafu unaingia kwa nyumba unaona light za blue zile za snake.
Hizo ni za sex, wacha za snake.
Alafu
Light za blue, zingine chini ya kitanda, red, hizo ni za mechi, definitely.
red. Msichana mtu atakubali na amesweat. Alafu oh, asa unapata ngonya na uzangi hizi vitu si wa mtaa. Wengi wanatokanga either Kayole. Alafu hapa wanaenda huko, alafu huko wanakujanga. Ikwange sasa wewe tunauza hapa watu watakuchekelea nani, hakuna mtu atanunua.
Ona,
Waungwaro wanaletwa huku, wewe mnapelekwa.
So unaona mnabadilishwa.
Sasa kuna mwingine alioa hapa hivi ako na watoto wawili, happily married.
Aliolewa na masufuria.
Aliolewa na masufuria zake na kisu na thermos.
So what are hizo job gani zenye ushaifanya? What are some wetu unaweza share na sisi utuambie manze na ili kupatianga motisha gani ya kukua huyo are today?
Tuambie.